Mwakilishi wadi wa Kinna Mheshimiwa Major Jillo amejitokeza na kukemea vikali kuongezeka kwa visa vya wizi wa mifugo pamoja na mauaji ya kulipiza kisasi katika eneo lake lililopo eneo bunge la Isiolo Kusini. Akizungumza na wanahabari, Jillo amezilaumu mamlaka za usalama kutochukua hatua za kutosha kukomesha uovu huo kufuatia kuripotiwa kwa kisa kingine hivi karibuni cha wizi wa mifugo. Kiongozi huyo amedai kuwa kuna baadhi ya maafisa wa kitengo cha SOG wanaotumiwa kuchochea utovu wa usalama katika mpaka wa Garissa na Isiolo, hali inayochangia kuendelea kwa wizi huo.
Mbuzi wameanza kutoa kutoka Boma just to cover up this incident. Mbuzi 125 ya Juma Kanjora this morning amehesabu anasema amekosa, ndio ameenda kuandika kwa Eldera police station. And then there is somebody called Made from Biliko, mbuzi yake yote complete nasikia bado patikanwa, na hata effort yetu ya kufanya maongeo ya usalama imeharibiwa, and the same government agencies. So there is a lot of security imbalances in the region, na hii yote unakuta lengo ya hii maneno yote ya hawa watu wa Garissa ni ardhi tu, hakuna kitu kingine. Infrastructure is being put in the rangeland bila kucoordinate na communities in the rangeland.
Mwakilishi wadi huyo amekemea mauaji ya Adan Adow Abdullahi aliyepigwa risasi na kuteswa na majambazi wiki iliyopita Garbatulla, huku akizilaumu mamlaka kwa kutowajibika. Aidha, ametoa wito kwa idara za usalama kuimarisha doria mpakani mwa Garissa na Isiolo ili kuzuia mashambulizi hayo ya kujirudia na kulinda maisha ya raia.
Juu wamekuja kufanya forceful grazing bila kufata ile kanuni inatakiwa, halafu then ikalete sasa kifo kama hiyo. The four guys who have done that, who killed Adan Adow, are known by names in the hata na authority ya Banari ya Lagdera inajulikanwa by names. No arrest has been made up to now. As we are waiting for the arrest of those who have killed and mutilated the body of Adan Adow, saa hii sasa unakuta SOG single-handedly without passing any government authority.
Haya yanajiri huku wananchi wa eneo hilo wakizidi kulalamikia wasiwasi mkubwa kutokana na matukio hayo, huku wakimtaka waziri wa kiusalama Kipchumba Murkomen kufika eneo hilo na kutoa maelezo ya kina kuhusu mauaji hayo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naongea kama kijana ya Garbatulla. Kifo cha ndugu yetu imetuhuzunisha sana. Kifo huwa ya kawaida iko, lakini hii ya ndugu yetu imetuhuzunisha sana. Hii si kifo ya kawaida, ni kifo ya ndugu yetu ameuliwa kama unyama. Na alafu mimi nataka kuongelelea kuhusu administration ya hapa Garbatulla. Juzi usiku tulienda, mimi mwenyewe nilipigia OCS simu, nikamwambia twende huku tulete hiyo maiti, akaniambia tutachukua maiti asubuhi. Nikamuuliza, na akikuliwa na fisi tutafanyaje? Akaniambia hiyo maneno tumemaliza, tutaenda kesho asubuhi. Na hata kesho hajaenda bado. Mimi nataka kuuliza William Samoei Ruto, the president of Kenya, kama sisi wa Borana tuko katikati ya hii serikali yake ama sisi. Na alafu ya pili, viongozi wetu, nyinyi mko wapi? Vitendo kama hii ikitendeka, mbona hamujawahi kukuja hapa kutuambia pole ama kukuja kusuluhisha hiyo maneno? Alafu kesho msikuje mtuambia tukuje tukae security meeting hapa, hatutaki kusikia maneno kama hiyo. Hata sisi watu wa Garbatulla kama tumelala sana, saa hii tumeamuka. Sawa sawa, tumeamuka na sasa tuko tayari kujidefend na tutajidefend sana. Asanteni sana.
My appeal is to our President William Samoei Ruto. Kwa nini sisi watu wa resident ya Garbatulla kila wakati tunauawa, illegal killings under his government, under his watch? Kwa nini? Ya pili, sisi kama Waborana community ni watu wa amani. The name Borana itself means peace. Na kwa sababu ya hao majirani wetu kila wakati wanakuja kwa malisho yetu, wanakuja tunawapea maji na malisho. On top of that, ile asani tunapata ni hiyo illegal killings. Sasa tumechoka, tumenyamaza sana. Sisi kama mimi nikisimama hapa na nasimama hapa kama wamama kwa voice of mama. Sasa wa vijana wetu kila wakati wanakimbia kimbia kwa barabara, tuna deny Tunasema wasifanye maandamano. Sasa tumeamuka with immediate effect. Serikali kama hawataki maandamano iendelee, with immediate effect CS Interior akuje. Kwa nini hii judicial killings inaendelea within Garbatulla? Ya tatu, to the security apparatus within Garbatulla. Kwa nini hawa majirani wetu wakifanyiwa kitu kidogo hata usiku wanapata huduma, and why not us? Are they so special kuliko Waborana? Ya tatu, ya nne, mi naomba hawa security apparatus waondolewe hapa with immediate effect, hata hatutaki hawa. Ya tano, tuko na ma leaders within Isiolo counties ikianzia MCA mpaka senator. Hii kukuuliwa mtu si kitu ngine ya kushikilia hivi slightly. Kwa nini hatujawahi pata hata mtu mmoja kutuvisit hii within 3 days? Angalau hata tunajiona kama tuko na kiongozi, hata mtu mmoja akitufikia. Kwa nini walikataa kutufikia? Hiyo ndio uchungu yetu. Mimi sina mengi ya kusema. President, wherever you are, ungefaa kutusikiza hii kilio yetu. Thank you.
Waan qara galatooma galatii keessan hin badin. Ka dhukkubbii mucaa keenya lubbuu mucaa keenya wal dhukkubsite walitti gabba'an galatooma. Akka awwaalan awwaalannu yaa awwaalan. Hojja story Adan Adow baatanii Adan Adow maisha isaa limmee laftee tirama irra fudhan. Nam irra fudhan. Lak waayya lakkisi limmee laftee takka fudhan. Ka akkasii ardu hamtuu takka hin galin isirraa baate. Du'amtuu takka hin argin isirraa baate. Lubbu isaan nu dhukkubsi. Du isaan nu dhukkubsi. Muracha isi muratanii nu dhukkubsi. Ardiiram kan wunni nami cufa walitti gabbaa'eef tan. Namillee nin du'a. Ijjeessanii haalollee hin baafatanii. Ammoo du'inni du suni yaa nu dhukkubsite. Kan nu dhukkubsite amarki Rabbi guddaati akka Waaqi jaalate. Fedhi Rabbi. Ka umis ijjeessee dhib qaba, ka akkas tochee dhib qaba. Inni diiram kan dhib hin qabu. Ammoo nama akkas du sun sila. Faamilii warri inni keessa dhalate, warri inni keessa ba'e, kiongozi nu caqquwanne, warri fulaan waliin jirru, namni sun akkanaa du'e irra hafa nuun jechuu mal. Fulatan dhufe nu arguu mal. Nam sun akka inni dura laaluu mal. Sun lakkisi sirkaalee arm jiruulleeni nam sun reef ala nuu fuudhu dide. Reef sun lafa nuu fuudhu dide KPR laf jirtuullee nu dhowwatan. Lubbu danne is dulakkifne lubbu dhibitti darree dhanne fudhan. Akkasii waraabes nyaachuu dhowarree nus argan awwaalan. Nus argan awwaalan. Sunu galata Rabbiiti. Yaa taate. Ammoo wanni nu arra akka malee nu dhukkubse. War kiongozi kenna bakka jala bakka gubbaa namni sun akkamtu du'ee dhufee hin laalin. Namni sun akkamtu du'ee waan tokko irraa fula jiruutti namni fula jiruulee pirees baasee akkana akka namni sun akkas du'e maan jedhee irra dubbata dubbii warra marka bakka man dhageenye. Eegannee dhabne. Wanni walii kennan poolee walii kennan tabeesse womaan nama akkan du'e. Dhukkubbi du'e tan inni du'etti irra tari. Akki inni dukanaatti irra nam dhukkubsa. Hojjaan sila nu akka malee gamman hojjaan nu sila mucaa kallee sabar hojjaan warri nu caqqan dhufe laalee argee mucaan kun kinyume ijjeessanii kinyume tochanii waan nam hin tochin tochanii hatta kufaarillee nami islaanaa lakkisi kufaarillee akkas waliin tochu. Nam guddaa gan suni nam guddaa waqtii gannisa suni waan nam guddaa nam taaruk salaat nam amala islaanaa nam misaajida ka safki qaraatiin hin dhabne ka salaaddi keessaa hin dhabne ka waqti fula deemoo jorii keessaa fula ejjuu dulatu nam suni xarra akkas du'e. Kwa hivyo nu fula sun guddoo dhibsanne kiongozi ofirra dhabne war sirkaala bira dhabne haya miishoo jalafti bariitellee reefsu fulan itti wele sila haqqiin dhaxxe laalti dhaqanii laal. Fula inni itti dusun laalanii attu hagam garbirra du'e fula akkamii du'e inni maanirra du'e sila sirkaalii laaluu male. Dhanne dhaqanii laal ka ripoot argatan nam suni du'e beena dhaqa fulan itti dusun inni laallai hin jenne. Kwa hivyo haganaa jira nunni guyyaa nu dhibde yaa walii galle kwa hivyo waan kan irra dubbanna fudha dhukkubbii mucaa keenna du mucaa keenna nu sabarki Rabbiin sabarki irra nuu kenninna dhib kanaa jira Kwa hivyo tanaa jira haganaaf nagaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.